Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Hujambo, leo ni Jumatatu Disemba 15, 2025 na kukaribisha katika matangazo ya Amka na BBC. Mimi ni David Nkya. Katika Amka na BBC asubuhi hii, serikali ya Australia sema itafanya kila iwezalo kukomesha chuki dhidi ya Wayahudi kufuatia kile ilichokiita shambulio baya la kigaidi kwenye tamasha la Kiyahudi huko Sydney.
An attack on Jewish Australians is an attack on every Australian, and every Australian tonight will be, like me, devastated on this attack on our way of life.
Jeshi la Uganda linamshikilia kasisi wa kanisa Katoliki ambaye ameripotiwa kutoweka kwa siku kadhaa likimtuhumu kuhusika na matukio ya uasi dhidi ya serikali. Na katika gumzo tunaangazia Marekani kuishutumu Rwanda kwa kukiuka mkataba wa amani wa DRC licha ya viongozi hao kufika Marekani siku chache zilizopita. Kwa nini michakato mbalimbali ya amani inashindwa kufanikiwa?
Ukikumbuka kwamba kulikuwa mchakato wa Nairobi, mchakato wa Luanda, michakato hayo yote Rwanda ilichukua juhudi zaidi kuhakikisha kwamba michakato hayo yote hayatafaulu.
Tunayo mengi tuliyokuandalia asubuhi ya leo msikilizaji, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Sarafina Robi akiwa Nairobi. Karibu Sarafina.
Asante sana Nkya, na hujambo msikilizaji. Mgombea wa mrengo wa kulia katika uchaguzi wa urais nchini Chile, Jose Antonio Kast ameshinda na ataapishwa kama rais mwezi Machi mwakani. Mpinzani wake wa kikomunisti Jeannette Jara awali alikubali kushindwa, kwani matokeo ya mapema yalionyesha kuwa Kast alikuwa akiongoza. Ushindi wake unawakilisha kwa mara ya kwanza mrengo wa kulia wa Chile tangu mwaka wa udikteta wa Jenerali Pinochet mwaka 1990. Kast akijulikana kama Mkatoliki shupavu alijitenga na chama kikuu cha kihafidhina cha Chile miaka 9 iliyopita na kuanzisha chama cha Republican chenye msimamo mkali zaidi. Kast ameahidi kuwafukuza mamia kwa maelfu ya wahamiaji wasio na vibali, wengi wao wakiwa raia wa Venezuela. Rais wa sasa wa mrengo wa kushoto Gabriel Boric anasalia madarakani hadi kipindi cha mpito rasmi baada ya miezi mitatu. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese amesema serikali yake itafanya lolote linalohitajika kukomesha chuki dhidi ya Wayahudi kufuatia kile alichokiita shambulio baya la kigaidi kwenye tamasha la Wayahudi kwenye ufukwe wa Bondi huko Sydney. Watu wawili waliokuwa wamejihami ambao ni baba na mwana walilenga tukio la Hanukkah ambalo lilikuwa limevutia zaidi ya watu 1,000 katika ufuo. Watu 15 waliuawa na wengine zaidi ya 40 kulazwa hospitalini. Waliojeruhiwa ni pamoja na Ahmed Al Ahmed ambaye anaitwa shujaa kwa kukabiliana na mmoja wa watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki. Mmoja wa washambuliaji aliuawa huku mwingine akijeruhiwa. Mjumbe wa Rais Trump Steve Witkoff amesema mafanikio mengi yamepatikana katika mazungumzo ya karibu zaidi na Rais Volodymyr Zelensky pamoja na wajumbe wa Ukraine kuhusu jinsi ya kumaliza vita na Urusi. Zaidi na Esther Lwambano.
Pande mbili hizo zilikutana kwa zaidi ya saa 5 mjini Berlin. Hapo awali Rais Zelensky alisema alitumaini kuishawishi Marekani kuwa eneo la mzozo litasalia lilipo badala ya Ukraine kulazimika kuachilia maeneo zaidi kama Urusi inavyodai. Pia alionyesha Ukraine inaweza kuafikiana kuhusu ombi lake la kujiunga na Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO badala ya kupata dhamana ya usalama. Mazungumzo zaidi yakihusisha viongozi wakuu wa Ulaya na mkuu wa NATO yatafanyika hii leo Jumatatu.
Na maafisa katika jimbo la Rhode Island nchini Marekani wanasema mtu mmoja amekamatwa kuhusiana na tukio la mashambulizi katika chuo kikuu cha Brown kilichosababisha vifo vya watu wawili. Watu wengine 9 walijeruhiwa wakati mtu aliyekuwa amejihami kwa silaha alipofyatua risasi katika chuo kikuu juzi Jumamosi. Waathirika wote walikuwa wanafunzi. Polisi walisema mshukiwa ambaye ana umri wa miaka 20 alikuwa anashikiliwa katika hoteli moja iliyo jirani. Ripoti zinasema bunduki mbili zilipatikana kwenye chumba chake, moja ikiwa na kifaa cha kuona mbali. Hakuna kauli rasmi kuhusu utambulisho wake au nia yake. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesoma kwako na Sarafina Robi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Tanzania unatupata kupitia Radio Free Africa, Kenya ni Mwanedu FM, Uganda ni Radio Lira, na iwapo upo DRC tegea sikio kupitia Radio Muungano Beni. Aidha, unaweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, ukaweka maoni yako pale, na tukipata nafasi tutayasoma. Msikilizaji, asubuhi ya leo nahodha wako ni mimi David Nkya. Karibu. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese amesema serikali yake itafanya kila iwezalo kukomesha chuki dhidi ya Wayahudi kufuatia kile alichokiita shambulio baya la kigaidi kwenye tamasha la Kiyahudi katika ufukwe wa Bondi huko Sydney. Watu 15 wameuawa na wengine zaidi ya 40 wapo hospitalini. Waliojeruhiwa ni pamoja na Ahmed Al Ahmed ambaye ameitwa shujaa kwa kupambana na mmoja wa watu wenye bunduki. Zaidi na Florian Kaijage.
Zaidi ya watu 1,000 walikuwa wakisherehekea mwanzo wa sikukuu ya Hanuka. Mtu mmoja aliyekuwa jirani na eneo la tukio, ambaye ameelezwa kama shujaa aliyerekodiwa akipambana na kumnyang'anya mmoja wa washambuliaji, amefanyiwa upasuaji kutokana na majeraha ya risasi kwenye mkono na kiganja. Picha mjongeo ya kitendo cha Ahmed Al Ahmed imeenea sana mitandaoni. Katika picha hiyo ya mjongeo, anaonekana akimkimbilia mshambuliaji mwenye bunduki na kumpoka silaha yake, kisha kuigeuza bunduki hiyo dhidi yake na kumlazimisha kurudi nyuma. Waziri Mkuu wa jimbo la New South Wales Chris Minns amemwelezea Ahmed Al Ahmed kama shujaa wa kweli na kusema watu wengi wako hai hii leo kutokana na ujasiri wake. Mmoja wa watu waliouawa katika tukio la Bondi Beach ametambuliwa kuwa ni raia wa Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema awali alimwonya mwenzake wa Australia Anthony Albanese kwamba sera za serikali yake zilikuwa zikichochea chuki dhidi ya Wayahudi. Australia ni miongoni mwa nchi kadhaa zilizoitambua rasmi dola ya Palestina mapema mwaka huu. Anthony Albanese amelaani tukio hilo la ufyatuaji risasi akielezea kuwa ni kitendo kiovu.
An attack on Jewish Australians is an attack on every Australian, and every Australian tonight will be, like me, devastated.
Shambulio dhidi ya Wayahudi wa Australia ni shambulio dhidi ya kila Mwaustralia. Kila Mwaustralia leo usiku anasikitishwa sana na shambulio hili dhidi ya mtindo wetu wa maisha.
This attack on our way of life.
Hakuna nafasi ya chuki, vurugu na ugaidi katika taifa letu.
There is no place for this hate, violence and terrorism in our nation.
Acha niseme wazi, tutaangamiza kabisa vitendo hivyo.
Let me be clear. We will eradicate it.
Rais wa Israel Isaac Herzog ametoa wito kwa serikali ya Australia kuongeza juhudi katika kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali kile alichokielezea kuwa ni shambulio la kikatili na la kusikitisha lililolenga familia za Kiyahudi. Viongozi mbalimbali duniani kote pia wameelezea mshtuko wao na kutuma rambirambi zao kwa familia za waathirika. Baada ya shambulio la mjini Sydney, polisi wa Uingereza wanatambua kuwa jamii za Kiyahudi huko London zitakuwa na hofu iliyoongezeka kuhusu usalama wao, hasa wakati zinapokusanyika kusherehekea Hanuka. Polisi wanasema hakuna taarifa zilizoashiria uhusiano wowote kati ya shambulio hilo na kiwango cha tahadhari mjini London. Hanuka ni sherehe ya Kiyahudi ya mwanga. Kihistoria inakumbuka ushindi wa Wayahudi katika vita dhidi ya Wagiriki zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ambapo waliweza kuendelea kuabudu dini yao kwa uhuru. Sherehe hii hudumu kwa siku 8 na huanza siku ya 25 ya Kislev, mwezi wa 9 wa kalenda ya Kiyahudi.
Namni Florian Kaijage. Jeshi la Uganda limesema kwamba linamshikilia kasisi wa kanisa Katoliki ambaye ameripotiwa kutoweka kwa siku kadhaa, likimtuhumu kuhusika na matukio ya uasi dhidi ya serikali. Jeshi hilo halijatoa maelezo zaidi, lakini linasema kwamba kasisi huyo atafikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka rasmi. Zaidi na Omar Mkambara.
Uganda inakabiliwa na ukosoaji unaoongezeka kutoka kwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kufuatia ripoti za watu kutoweka, kushikiliwa kwa muda mrefu bila ya kufikishwa mahakamani, licha ya katiba nchi hiyo kutaka washukiwa wafikishwe mahakamani ndani ya saa 48. Uthibitisho huo umeleta ahueni kwa kiasi fulani kwa familia ya Padri Deusdedit Senkabira pamoja na waumini wa kanisa la Katoliki katika parokia ya Bumangi, wilaya ya Kalangala nchini Uganda. Padri huyo hajulikani aliko tangu mwanzoni mwa mwezi Desemba baada ya watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama kumchukua kutoka ofisini kwake. Viongozi wa kanisa waliamuru kuanza novena maalum ya kumwombea padri huyo baada ya juhudi za kumtafuta kugonga mwamba. Askofu Jumba ametaka kufanyika kwa sala maalum ya Rozari ya siku 3 mfululizo, akiwaomba waumini wake katika jimbo lake la uaskofu wamwombee Padri Senkabira, kanisa na taifa la Uganda kwa ujumla. Padri Jumba amesema sala hiyo itatumika kutafakari mafumbo ya huzuni kwa ajili ya ndugu yao padri ambaye amepotea.
Hata hivyo, mashirika ya haki za kibinadamu yanasema kuwa kesi hiyo inaangazia kwa upana zaidi wasiwasi kuhusu watu kutoweka, kushikiliwa kwa muda mrefu bila ya kesi nchini Uganda, licha ya ukomo wa kikatiba wa saa 48. Jimbo la Katoliki la Masaka bado halijatoa tamko rasmi kufuatia ufafanuzi uliotolewa na maafisa wa ulinzi wa Uganda. Kadri suala hili linavyoelekezwa mahakamani, inatarajiwa kuwa mjadala utajikita katika kuzingatia utaratibu wa kisheria, mashtaka mahususi yatakayofunguliwa dhidi ya Padre Senkabira na athari za kesi hiyo katika mahusiano kati ya kanisa na serikali.
Ni Omar Mkambara. Kwingineko, chama kikongwe zaidi cha demokrasia huko Hong Kong kimepiga kura rasmi ili kiweze kukivunja. Viongozi wakuu kutoka chama cha demokrasia wanasema wameonywa kuhusu madhara makubwa kutoka Beijing iwapo hawatafanya hivyo. Chama hicho kiliundwa zaidi ya miongo mitatu iliyopita kabla ya kurejea Hong Kong kwa utawala wa China. Chama kitakuwa ni chama kikuu cha upinzani katika eneo hilo kikipigia kampeni serikali wakilishi. Mwenyekiti wa chama hicho Leung Kin-hei amezungumza juu ya uamuzi huo.
There are a lot of things that I can't tell very clearly for sure, but the political environment in general, not an easy thing.
Kuna mambo mengi ambayo siwezi kuyasema kwa uwazi, vile vile kwa uhakika, lakini mazingira ya kisiasa kwa ujumla si jambo rahisi.
But the Central Committee proposed to our members that we are going
Hata kamati kuu ilipendekeza kwa wajumbe wetu kwamba tutaenda kukamilisha safari hii kuingia kwenye suluhisho hili, japo sio jambo jepesi hata kidogo.
journey to go into that we are going to complete this journey to go into dissolution.
Na mwezi Juni, kundi jingine linalounga mkono demokrasia la League of Social Democrats lilisema litajiondoa iwapo kutakuwa na shinikizo kubwa kisiasa. Baadhi ya serikali zikiwemo za Marekani, Uingereza na nyinginezo zimekosoa hatua hizo zikisema imekuwa ikitumika kukandamiza upinzani na uhuru wa mtu binafsi. China imesema hakuna uhuru ulio kamili na kwamba serikali ama sheria ya usalama wa taifa imerejesha utulivu huko Hong Kong. Na sasa basi, naona hapa nguli wa michezo Florian Kaijage ameshafika. Kuna mengi viwanjani, si ndio bana?
Kabisa kabisa, David Nkya.
Oh yes, sote.
Na kama ulivyotangulia kusema kwamba kuna mengi viwanjani, tuanzie na ligi ya au katika ligi ya Hispania maarufu La Liga, ambako miamba Real Madrid iliwabidi kufanya kazi ya ziada kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Alaves na kuhakikisha pengo la alama linabakia alama 4 dhidi ya vinara Barcelona walioshinda 2-0 dhidi ya Osasuna mapema siku ya Jumamosi. Mbrazili Rodrigo alifunga goli la ushindi dakika 76 baada ya Vicente kuwasawazishia wenyeji dakika 68. Kylian Mbappe alitanguliza Madrid kwa mkwaju maridadi dakika 24 ya mchezo. Tukibakia kwenye kandanda, ligi kuu ya England iliendelea mwishoni mwa juma huku timu zote 4 kileleni mwa msimamo zikishinda michezo yao. Vinara Arsenal wana alama 36 sasa, alama 2 mbele ya Manchester City wenye alama 34, huku Aston Villa wakiwashangaza wengi kwa namna fulani ikifuatia kwa karibu na alama 33. Chelsea ipo nafasi ya 4 na alama zake 28. Nao mabingwa watetezi Liverpool wanashika nafasi ya 6 na alama zao 26, huku ikisalia michezo mitatu kabla ya ligi hiyo kufikia nusu ya msimu, yaani michezo 19 kwa kila timu. Leo hii usiku mashetani wekundu Manchester United watashuka dimbani Old Trafford kuwakaribisha Bournemouth. Katika soka la wanawake, AS FAR Rabat ya Morocco ilipambana vilivyo hapo jana Jumapili na kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Huangcheng Jiangda ya China katika muda wa nyongeza baada ya kumaliza dakika 90 zikiwa sare ya goli 1-1. Kwa ushindi huo, hiyo ni katika michezo ya FIFA ya dunia ya ngazi ya club. Kwa ushindi huo sasa FAR Rabat imetinga nusu fainali na sasa itapambana na mabingwa wa Ulaya Arsenal huko London hapo mapema mwakani. Katika fainali za Afrika ambazo zina mataifa ya Afrika ambazo zinafanyika Morocco kuanzia tarehe 21 mwezi huu, yani Jumapili hii, na tunajua kwamba BBC pia Swahili itakuwa na wawakilishi huko.
Jumapili. Naam.
And kwamba leo Desemba 15 ndio mwisho wa klabu kuwaruhusu wachezaji kujiunga na timu zao za taifa kuelekea fainali hizo za Morocco za mwaka huu 2025 huko Morocco. Kama nilivyotangulia kusema, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, tukumbuke, unawakilishwa na Tanzania, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na bila shaka itakuwa ni Mashindano ambayo itakuwa ni ya kusisimua sana.
Kongo. Yanaanza 21 mpaka 18 Januari, si ndio?
Naam.
Na BBC idhaa ya Kiswahili tutakuwa pale moja kwa moja kuweza kupeperushia matangazo haya mubashara. Florian Kaijage unaondoka, lakini naona kuna tetesi hapa kadhaa nikiona.